I've been playing in the rain at Jabulani.
Langoni hodi hodi, mgeni akiingia mpokee, mgeni akiingia mpokee, mgeni akiingia mpokee, Makwega akiingia mpokee, Magogo akiingia mpokee, Kombachepa akiingia mpokee, Msoka akiingia mpokee, Lushoto odi odi, mgeni akiingia mpokee. Msikilizaji wangu, huo ulikuwa wimbo wa ukaribisho wa Kisambaa kama ulivyonukuliwa na MwAnA kWeTu katika kijiji cha Langoni na kuandikwa mashairi yake katika Shajara ya MwAnA kWeTu Septemba 7, 2017, kata ya Mnazi yenye Wapare, Wasambaa, Wamasai, Wambugu na Wakamba katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, ambapo MwAnA kWeTu na wenzake kadhaa walifika hapo katika shughuli za kiserikali.
Been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani. Jabulani.
Wimbo huu uliongozwa na Bi Elizabeth Msoka, mama mmoja wa Kichaga ambaye alikuwa afisa mifugo wa wilaya hiyo katika ziara hiyo. Elizabeth Msoka aliajiriwa na halmashauri ya Lushoto miaka mingi tangu akiwa binti mdogo. Hivyo japokuwa alikuwa Mchaga, aliweza kuwa sehemu ya makabila haya ya Lushoto huku akizungumza Kipare, Kisambaa na Kimbugu vizuri sana. Kwa hakika, kwa bahati mbaya MwAnA kWeTu alipitiwa kumuuliza Bi Msoka, je, Lushoto ndipo alipata mume? Kama MwAnA kWeTu akienda tena Lushoto atamuuliza huyu bibi wa Kichaga swali hilo, na ana hakika jibu lake utalipata msikilizaji wangu, na nitakujulisha.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could.
Kwa hesabu za MwAnA kWeTu kwa mwaka huu wa 2024, anaamini Liz Msoka ameshastaafu akiwa mtumishi mmoja mchapakazi ambaye MwAnA kWeTu alimuhusudu na kumpenda sana. Mkutano huo ulifanyika vizuri ambapo yalikuwa majira ya mchana kuelekea jioni, huku shughuli kadhaa za maendeleo zikikaguliwa, mathalan ufugaji, kilimo, afya, biashara na elimu.
I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Baadaye msafara huu kufungasha virago na kuendelea na safari katika tarafa hiyo ya Umba ambayo ulikuwa ni ukanda wa joto na jua kali, majira yake yakifanana fika na ukanda wa pwani ya Tanzania, wakati Lushoto ya milimani ikiwa na baridi kali. Tarafa hii ya Umba iliyo kando na mto Umba unaopeleka maji ya mto huo Kenya. Wakati huu tarafa hii ilikuwa ikiongozwa na Mwalimu Moka ambaye ndiye alikuwa afisa tarafa. Mzee huyu makini sasa ndiye diwani wa kata ya Lushoto. Msafara huo uliondoka Langoni na kuelekea kama wanakwenda Lunguza, na siku hii hakuna aliyekuwa anafahamu kuhusu wanapokwenda, maana mtu mmoja tu ndiye alikuwa anafahamu hilo, naye kama sio Elizabeth Msoka basi alikuwa ni Muhsini Magogo, na kazi hiyo walikuwa wanapokezana. Huyu Muhsini Magogo alikuwa ni mratibu wa mfuko wa afya ya jamii, yani CHF wakati huo. Sasa Muhsin Magogo ni mkuu wa shule ya sekondari Shabani Shekilindi katika kata ya Komashai, Lushoto, mkoani Tanga. Safari hii ilikuwa ya kundi la watu wasiopungua 30, kwa hiyo watu wawili ndio waongozaji ili kulinda usalama wa watumishi hao. Mara zote Elizabeth Msoka na Muhsin Magogo walipanda katika gari la mbele. Ndani ya msafara huu walikuwapo pia wanahabari kadhaa akiwamo Helman Bonea, huyu kutoka Star TV na Radio Free Africa, Sofia Wakati, huyu kutoka Uhuru na Mzalendo, Mashaka Mwando kutoka gazeti la Majira, Helen Mushi kutoka Utume FM, William Mgazija kutoka ITV na Radio One Stereo, Joakim Kapembe na Bakari Katumbatu, hawa walikuwa wanatoka TBC. Wakiwa njiani, ghafla taarifa zilisambaa kuwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alikuwa mbunge amepigwa risasi huko mkoani Dodoma alipokuwa akitokea bungeni kurudi nyumbani kwake nyakati za mchana. MwAnA kWeTu alifungua simu yake na kutembelea ukurasa wa DW Kiswahili na kukutana na habari iliyokuwa na maneno ya mbunge wa upinzani Tanzania apigwa risasi. MwAnA kWeTu alisoma habari hiyo ambayo ilifanywa tafsiri na mtangazaji Bruce Amani na kuhaririwa na nadhani na mtangazaji Saumu wa Simba, hawa wakiwa wanahabari wa kimataifa wa shirika la utangazaji la Ujerumani, huku wakiwa raia wenye asili ya Kenya. Habari hiyo iliandikwa na shirika la habari la Ufaransa AFP. Habari hiyo ilikuwa ni waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anasema mwanasiasa huyu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema alijeruhiwa na mshambuliaji asiyejulikana. Nchemba alisema kuwa serikali hiyo itatoa taarifa baada ya kupata ripoti ya hali ya afya ya Lissu ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika Law Society wakati huo. Lissu ni miongoni mwa viongozi wa upinzani waliokuwa wanakemea na kuikosoa serikali. Mwanasiasa huyu amefanyiwa upasuaji wa dharura baada ya kupigwa risasi tumboni na watu wasiojulikana nje ya nyumbani kwake mjini Dodoma. MwAnA kWeTu akawaambia hawa jamaa aliokuwa nao, kumbe tukio hilo ni la kweli. Hadi AFP wameandika na DW Kiswahili wameitumia habari hiyo kama ilivyo. MwAnA kWeTu alijiuliza inakuwaje mhariri wa DW Kiswahili aliwapa watangazaji wenye asili ya Kenya kuifanya kazi hiyo? Kwa nini ripoti hiyo hawakupewa kuitafsiri watangazaji wenye asili ya Tanzania? Haya alijiuliza moyoni tu, akiamini kazi hiyo ingefanywa kwa ufanisi na wanahabari wenye asili ya Tanzania na ingenoga zaidi. MwAnA kWeTu akawa anaongea na wenzake ndani ya gari hilo njiani, akasema ukiona mtu maarufu anashambuliwa kwa risasi au na chochote kile, tambua kuwa usalama wa mtu ambaye sio maarufu upo katika hali mbaya zaidi, maana lolote au chochote chaweza kumkuta mtu wa kawaida. Na maneno haya pia yalisemwa wakati wa hukumu ya kwa wale askari waliohukumiwa baada ya kupigwa risasi kwa kumfananisha na jambazi Imran Kombe ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa miaka ile ya 90. Ndani ya gari hilo wakauliza, kwani ilikuwaje tukio hilo la mauaji ya Imran Kombe? Walijibiwa kuwa Imran Kombe alikuwa yeye na mkewe wanasafiri, na walipofika jirani na Moshi, gari yake Toyota Hilux ilifananishwa na gari la jambazi, hivyo askari hao kutoka kituo cha polisi Oyster Bay, Dar es Salaam wakampiga risasi na kufariki.
Didn't I raise my voice high enough for you? I was running like a fugitive all the time, risking rejection from my own people, yeah. Now that you got what you wanted, you don't even know my name. It's so funny, we don't talk anymore. Be good to the people on your way up the ladder, 'cause you need them on your way down. That's the way it is. That's the way it is. That's the way it is.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu na wenzake wanaendelea na safari, na sasa wakafika Lunguza katika nyumba moja ya wageni iliyofahamika kama Mwambashi. Naye Elizabeth Msoka akasema maneno haya mbele ya MwAnA kWeTu: Mkuu, siku ya leo tutakula chakula cha jioni hapa na kulala hapa hapa, na kesho tutaendelea na ziara.
Kweli jioni hiyo kulifanyika kwanza tathmini ya ziara nzima ya siku hiyo, alafu kukaliwa chakula kwa pamoja, alafu ukawa utawala binafsi. Watumishi wengi wakatazama taarifa ya habari, alafu wakawa wanaongelea tukio hilo la Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi. Mjadala ulikuwa mzuri sana, ambapo mdau mmoja akasema, unajua unaweza kupewa jukumu la kufanya jambo baya na ukaagizwa, hapo lazima ukatekeleze. Mwingine akasema hapana, huyu anayekuagiza kwa nini hafanyi yeye mwenyewe? Hata kama mtu ni mkosoaji kiasi gani, katika hii dunia hayupo mwenye mamlaka ya kusema huyo aondolewe uhai wake, na ndiyo maana watu wanaofanya haya matukio wanafanya kwa siri. Kama wao ni majasiri, wafanye hadharani huku wakionekana sura zao. Waliofanya tukio hilo lazima watapatikana tu, iwe leo, iwe kesho, iwe kesho kutwa, wataadhibiwa. Na nawaambieni, duniani sio mwituni. Kweli mjadala huu ulikuwa mkubwa, na baadaye MwAnA kWeTu kwenda zake kulala, na siku ya pili waliendelea na ziara hiyo.
Kwa hiyo haya mambo haya tunayasema ili yachunguzwe, wasije wakafikiria kwamba yataisha tu hivi hivi. Watu wengi sana nchi hii wameuawa au kupotezwa au kuumizwa kama nilivyoumizwa mie. Wote hawa hawatapotea tu hivi hivi, yanahitaji majibu.
That you were doing wrong. Love another woman's man. You're always there when he needs you. Where is he now? You knew that he will never leave. Mom of his baby. Maybe he's giving you love. Are you really happy? Are you really happy? So let him go, let him go, let him go. To his children, to his family. Let him go, let him go, let him go. To his children, give him freedom. I love.
MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Kwa hakika maelezo ya mjadala huo kwa wafanyakazi wale katika nyumba ya wageni ya Mwambashi ulionyesha kuwa wapo watu wanaoweza kufanya matukio mabaya kwa kutumwa na watu waovu, na anayetumwa anatekeleza tu kwa malipo au bakshishi fulani. Katika mjadala ule wapo walioamini kuwa ipo siku watapatikana waliotekeleza jambo lile. Lakini msikilizaji wangu, tambua kuwa tangu mwaka 2017 hadi leo 2024 ni miaka zaidi ya 7 ambapo mtoto aliyezaliwa mwaka 2017 sasa yupo darasa la pili na miaka inasonga. Swali ni je, waliofanya tukio hilo watapatikana kweli au tunaishi mwituni? Hilo ni swali kwako msikilizaji wangu. MwAnA kWeTu upo?
Let him go, let him go, let him go. To his children, to his family. Let him go, let him go, let him go. To his children, give him freedom. Let him go, let him go, let him go.
Kumbuka tu, watapatikana kweli ama tunaishi mwituni? Jina langu ni Adelarius Makwega na kutakia siku njema.
To his children, give him freedom. Let him go. Cinca kuluva, musukunana wena. Cinca kuluva ye.